Kutokana na uzoefu wako Rwanda, ni wasanii gani wa Tanzania ambao nyimbo zao zinapigwa sana Rwanda pale kwenye vituo vya radio, TV na hata mtaani pia kwenye matamasha?
Yani kusema Rwanda, nyimbo nyingi za Tanzania unaweza kuzisikia kwenye radio, TV kama Diamond, Alikiba.
Yeah.
Kila siku unaweza kusikia nyimbo za Diamond. Ikiwa ni nyimbo mpya Diamond, unaweza kusikia hiyo.
Mm.
So ni kusema Diamond na Alikiba ndo wana unaweza kusikia, watu wanaweza kuomba hiyo nyimbo kwenye TV, radio. Pia na au Wasafi kama Harmonize.
Mm.
Wiki iliyopita alikuwa Rwanda.
Yes.
Ni kusema wale wasanii wanatoka Wasafi kuanzia Diamond, so ndo hizo nyimbo zinajulikana sana.
Mm. Mm.
Pia ukienda legendary men kama Mr Nice, TID, ndo hizo nyimbo zina kama Mr Nice nyimbo zake wanazipenda pale kijijini.
Mm. Yes. Eh. Kwa nini?
So kwa sababu I think nyimbo zake zina mdundo, watu wanapenda kucheza hizo, na pia ni kama za kitambo.
Ah, okay. Yeah.
So ni kusema kabla Diamond hajajulikana Rwanda, tulikuwa tukisikiliza nyimbo za Mr Nice na TID na Mr Blue na AY, lakini that much kama Mr Nice ndo alikuwa akiongoza hizo matime. Sasa hivi ni Diamond na Alikiba ndo wamechukua.
Eh. Ah, kwa wasanii wa Tanzania jinsi unavyoona labda kwa muziki ambapo umesema hizo nyimbo za wasanii nyingi zinapigwa, hii wewe kama Mnyarwanda labda unaonaje tasnia ya muziki wa Rwanda sasa? Unauona wapi labda kama kwa wasanii wa Rwanda wafanye kitu gani ili nao labda nyimbo zao zipigwe zaidi kwa Tanzania, ambapo naamini kwetu sisi huku nyimbo zao nadhani tangia uzunguke hujasikia sehemu zikipigwa.
Kitu nimesikia hapa, watu tumeongea wamesema kama hawasikii kama nyimbo za Rwanda kwa sababu Rwanda wanatumia Kinyarwanda, hawatumii kama Kiswahili.
Yeah. Yes. Mm.
Sasa walikuwa wakisema ikiwa kuna nyimbo za Kiswahili za watu wa Rwanda wanaweza kusikia, lakini ikiwa wanatumia Kinyarwanda hawasikii.
Yes. Mm.
Sasa naweza kuona kama Rwanda muziki inaendelea vizuri, na sasa wasanii wa Rwanda wameanza kutengeneza nyimbo zao wakileta kama Kiingereza.
Yes. Yes.
Sasa nimeona kama ikiwa wanataka kujiconnect na kazi za hapa Tanzania, ma watu wapende nyimbo za wasanii wa Rwanda, inabidi watu wa Rwanda, wasanii wa Rwanda na pia nao waendelee kutengeneza nyimbo wakaleta kama Kiswahili ama English. Nafikiri hiyo inaweza kuwasaidia ama kufanya collabo na wasanii wa Tanzania pia inaweza kusaidia, lakini kiwango cha juu wanasema watu wa hapa Tanzania wanasema inaweza kuwa sawa ikiwa wasanii wa Rwanda wanaimba kwa Kiswahili.
Yeah. Yeah.
So na hiyo inaweza kuwasaidia ili nyimbo zao zijulikane.
Yes.
Kama Rwanda sisi tunajua nyimbo za Tanzania kwa sababu tunazoea Kiswahili, ikiwa anasema Kiswahili, na pia na wasanii wa Tanzania wanafanya kazi sana sana kuliko wasanii wa Rwanda.
Kiswahili.
So inabidi wasanii wa Rwanda wafanye kazi zao, waongeze nguvu, wajitahidi pia, wakiimba na Kiswahili inaweza kuwasaidia.